Kwema?
Kiasi.
Mbona kiasi?
Majeraha tu.
Kaka ameniagiza bushi, bushi zake sio zitakuwa tayari.
Da. Bushi bado. Na ninaomba ukanifikishie ujumbe. Wakati natengeneza bushi, bahati mbaya nilijikata kidole muhimu sana kwa ajili ya kutengeneza.
Aisee, pole sana.
Asante. Ila naomba unifikishie ujumbe pia. Wakati wote nitakapotengemaa nitazitengeneza. Na asiwe na wasiwasi. Sina nia mbaya.
Basi haina shida, mimi nitamwelekeza.
Sawa.
Haya, mimi ngoja niwahi. Ugua pole. Haya, asante.
Basi mume wangu, zililika ngumi. Shani alidundika. Yaani ilikuwa aibu. Yaani aibu. Shani na umbea wake ule.
Na ndio vizuri umbe yake sasa ndio umemwisha sasa hivi. Vipi?
Safi. Kaka, mimi nimeenda. Nimemkuta. Lakini zile bushi hajatengeneza. Anadai amejikata kidole chake husika cha kutengenezea zile bushi. Kwa hiyo hajatengeneza.
Sasa kujikata kwake mimi kuna nusu nini? Huko kujikata kwake mimi kuna nusu nini? Umeona mke wangu?
Sasa mume wangu, mimi sijaona kinachokufanya wewe umkaripie Angel. Mimi naona kama vile unamkosea. Au unaona kama unamuonea. Unajua Angel amebeba ujumbe jinsi yeye alivyopewa au jinsi alivyoukuta. Sasa ukiwa unamsema yeye unakosea sana. La msingi uende mwenyewe.
Unajua mafundi ananichanganya sana. Alafu sitoshe mimi nilikuwa na safari sasa.
Sasa mimi namenya machungwa ya nini jamani? Njoo basi ule. Naona leo hasira leo za huko kwenu Tanga leo zimepanda leo.
Oya. Oya. Vipi mbona?
Hivyo kijana, unanijua unanisikia? Unajifanya fundi, unachukua pesa za watu afu unashindwa kufanya kazi za watu.
Ndugu, kulikoni? Mbona hata salamu hakuna? Eh? Mimi sikufanya hii kwa makusudi. Bahati mbaya nilijikata kwenye kidole muhimu sana katika kazi yangu. Ningetengenezaje?
Ni kweli kabisa blaza anachokizungumza. Si unaona jinsi alivyojiumiza kidole?
Sasa nataka nijue kitu kimoja. Lini napata hizo bushi?
Nipe siku mbili tu. Nitajitahidi kadri nitakavyoweza nitatengenezea.
Umemsikia ndugu yako alichokisema?
Ndio kaka, nimemuelewa. Hata mimi pia nitatoa ushirikiano kutengeneza hizo bushi.
Sasa umesema siku mbili, acha mimi niende. Nikija nisikute bushi umetengeneza. Si unijui mimi? Na kuweka kibanti wewe, nitakusomba mahuti. Yaani mahuti nitakuyasomba wewe. Na kutenda msukule.
Za huko mume wangu.
Mbaya. Yule kijana nimemkuta bado hajatengeneza bushi zangu.
Kama vipi mume wangu? Si bora uchane naye tu huyo jamaa. Tafuta fundi mwingine akutengenezee, na ikishindikana bora tu uende ukanunue za dukani.
Hata uwe na pesa kiasi gani, hawezi kudharau mia. Nimetoa pesa, pesa ifanye kazi.
Lakini kaka, toka ulivyoanza kutumia pesa, umetumia pesa ngapi? Si watu mwachie kijana watu.
Na wewe sio kosa lako, kwa kuwa haujui ugumu wa kutafuta pesa. Na ndio maana unaongea hivyo.
Chande vipi?
Ah, safi.
Vipi ushamaliza kuchonga bushi za watu ndugu yangu?
Shapiga tatu. Kwa hiyo namalizia moja ya mwisho hii. Nachonga chonga tu mwisho hapa namalizia.
Ah, yani bora umalize hii kazi maana jamaa mwenyewe mkoa kwa yule.
Ah, hili limeisha. Hapa nimeshamaliza hapa.
Yaani ukimaliza itakuwa ni bora sana kwa sababu tutakuwa ametufungulia kazi zingine za kufanya.
Mtani, kazi za kuchunga ng'ombe hapa mjini zipo, lakini sio nyingi kama huko ulipotoka. Hivi ungekuwa unajifunza na wewe kutengeneza bushi hivi, wakati nimepata ili jeraha, tungepata hizi lawama tunazozipata?
Kwa hiyo mimi sifanyi kazi hapa, si ndio? Ha? Halafu unazungumzia masuala ya ng'ombe. Nyie kwenu nyinyi tunajua mnachunga punda. Sasa labda leo wewe ukachunge punda uache kuchonga bushi. Sasa hivi unajikatakata tu hapa ovyo ovyo.
Hilo ndiyo kabila pekee nchi nzima ambalo lipo katikati ya nchi, halina mvamizi wa nchi ya jirani. Hatuna wakimbizi sisi. Nyinyi inawezekana ni chembechembe za wakimbizi hizi.
Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Kwanza nyinyi pale mmependelewa. Rais wa awamu ya kwanza kawapendelea kaweka makao makuu pale. Makao makuu itakiwa iwe Manyoni kule mbele kabisa ndio itakiwa iwe makao makuu. Sasa mpendelewa tu nini?
Vipi mume wangu?
Ah, safi.
Nimesikia kuna watu naongea nao hapo nje.
Ni kweli. Ni wale vijana wa bushi anatengeneza gari sasa hivi nje hapo.
Ah. Basi sawa.
Unajifanya fundi.
Acha kuongea bwana.
Niache kuongea vipi?